Maneno haya hayako kila mahali.
These words are not found everywhere.
Mwaka wa 92 nilikuwa pale Bungoma Januari.
1992, I was in Bungoma. That is January.
Basi watu
So people come, they come in numbers.
wanakuja wengi tu. Kukaingia mama mmoja alikuwa na tumbo kubwa
One mother came in. She had a very big stomach.
limeenda mpaka likabendi namna hii.
It really grown irregular shape.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe ni mgeni mwenyewe,
Yet she was a newcomer.
mara yake ya kwanza kuingia hapo kanisani.
That was her first time to come to church.
Ibada ikaisha, basi alikaa, maana aliambiwa ukimaliza ibada kama una shida yako umuone mhubiri.
After the service, now she stayed because she was told after the service, if you have a problem, you meet the preacher.
Akangojea na hakuna mtu wa kumwambia basi kuna mgeni hapa.
She waited, and there was no one to tell her. So there's a newcomer here to tell me.
Wale wa zamani ndio wanakimbilia mashauri.
Those who are all in church are the ones coming first for counseling.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walikuwa hawajalijua hilo kwamba ngaa kukiwa ni Jumapili ile kuwe na mtu ambaye ana ufahamu, wale maashazi wale wa kuona wageni wanafaa kutangulia na wafanyakazi.
They did not know that at least such a Sunday, at least one to be, knows clearly the ushers to see newcomers have to come early, then those who are working.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana wengine wako hapa hapa wanaweza kuja kuona mhubiri wakati wowote.
Because some are staying around. They can come meet the preacher any given day.
Likawa hilo halijaingia masikioni mwao.
They did not understand that.
Basi alikaa mpaka jioni saa 11:30 ndio ananifikia watu wameisha.
So she stayed to evening. That is around 5:30 in the evening. Then she came to me. People were gone, all of them.
Akaja akakaa.
She came and sat.
Mimi naona ana mimba.
I thought maybe she's pregnant.
Ah, karibu.
Now welcome.
Ehe, una shida gani?
What problem do you have with you?
Akasema ni hili.
She said, this stomach here.
Kwani hiyo ni shida?
Is that a problem?
Hiyo mimba ni shida nayo?
Is the pregnancy a problem to you?
Akasema yeye si mimba.
She said, this is not the pregnancy.
Tangu ianze inakuwa, lakini hakuna kitu kinacheza mle ndani.
From the time it started, it's growing, nothing is leaping inside.
Kwa hivyo inakaa kama jiwe mpaka imefika hapa ilipo.
So it's just like a stone. Now it has grown to this shape.
Nimeenda kwa hospitali, nimepimwa, wanasema hawaone alama ya mtoto.
I've gone to the hospitals. I've been examined. They said they don't see any mark in me.
Nimeenda kwa waombaji, mishumaa ikawakishwa.
I've gone to the intercessors, and the candles were lit.
Wengine wanasema mtoto huyo atatoka, lakini atatoka vinyama vinyama,
Some say the child will come out, but in form of flesh, because the child is rotten.
maana ameoza. Kwa sababu anasema hii tumbo tangu ianze, huu ni mwezi wa 21.
Because she says, this stomach from the time it started, this is the 21st month.
Kwa hivyo ni mimba mbili na miezi mitatu
So 2 pregnancies and 3 months or so with the stomach here.
ana hili tumbo hili. Oh, hiyo si mimba?
Okay.
Ah, si mimba.
Is that not a pregnancy? Not a pregnancy.
Nikamwambia na mimi si mtabiri wa hali ya hewa,
I told her, I can't predict the weather.
wala sioni hayo yaliyoko hapa tumboni mwako.
Neither do I see what is happening in your stomach.
Mimi kitu nitafanya, nitakufundisha dhambi zinazotesa watu.
What I'll do, I'll teach you about sin that afflicts people.
Ukijua hizo, ukiungama, nitakuombea.
Once you know and confess, I'll pray for you.
Sasa kama ni ugonjwa utatoka, na kama ni mtoto atazaliwa.
Now, be it a sickness, you'll get out, and be it a child, he'll be born.
Ajuaye ni Mungu, mimi sijui.
Whoever knows is God. I'm not aware myself.
Nikaanza kumfundisha, nikaanza kumfundisha, nikaanza kumfundisha.
I started teaching her. I started teaching her. Then went ahead teaching her.
Alifukuzwa na mumewe,
She was chased by the husband.
amefukuzwa na mumewe.
She had been chased by the husband.
Alitoka huko nyumbani, kuna watoto wanne,
She left her home with 4 kids.
akafukuzwa na mumewe.
Then she was chased out by the husband.
Sasa amekuja town kutafuta vibarua.
Now she has come to town working and struggling for life.
Nikamfundisha, lakini akawa mzuri, hakuwa na aibu, hakuwa muoga.
I taught her, but she was very good. She was not ashamed. She was not shy.
Akasema ah, hayo ndio anasumbua,
She said, okay, so that is what is bothering people.
basi wacha kuanzia kule chini na tuanze huku juu tuende huko chini.
So not from down there. Let's start from the top to the bottom.
Basi akaanza huko juu kule aliko na kwenda mpaka chini.
So she started from the top, where she was, and going down there.
Nikamwambia nao umepona.
I told her, you're okay from now.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi akasimama, nikamwombea sala ya toba, alafu nikamwombea pepo za laana
Now she stood. I prayed for her repentance. Then I prayed for her demons of a curse
zinazomfanya hata hayuko huko kwa mumewe.
that make her not to stay in her husband's place.
Haya, nikamwambia aenda nyumbani.
Now I told her, you go back home.
Mvua ikaanza kunyesha pole pole.
It started drizzling.
Kuna airstrip hapo.
There's an airstrip in Bungoma.
Akafika kwa hiyo lami hiyo.
She got to that tarmac road.
Kumbe hiyo mimba kama inataka kuzaliwa, wamama wenyewe wanajua inaanzia wapi.
Yet the pregnancy, if it's time to give birth, women normally know the signs.
Akasikia hichi kiuno chake kimebadilika.
She felt some symptoms and signs in the body.
Akaenda kwa kliniki ambacho alikuwa anafanyiwa Anaangaliwa kila siku.
She went to the clinic that she was examined time to time.
Akaulizwa, umekuja kufanya nini hapa?
She was asked, "What have you come for here?
Sisi tunakwambia hatuoni kitu hapa.
We tell you we don't see anything in you."
Akasema, ninatoka kanisani mimi, mhubiri ameniombea, akasema sasa kama ni ugonjwa unaenda na kama ni mtoto atazaliwa.
She said, "I come from church. The preachers prayed for me and said, now, bitter sickness, it will go away. If it's a child, he'll be born, okay?
Oh, ah, njoo.
Now you come."
Akapewa kitanda
She was given the bed.
saa 12:30, kufika saa 1 akazaa mtoto wa kiume,
That is 6:30. Come 7, she had a boy child.
akazaa mtoto wa kiume mzima mwenyewe, hana tatizo lolote, lakini amekaa miezi 21
She gave birth to a boy child. Very much okay. No problem in the child. But having stayed for 21 months in her womb,
kwa tumbo lake.